Basi na wimbo huu ambao ni Deuxième Regard yake mwanamuziki huyu Frère Pichu Mwanza.
Mama, mama, etaleli
Deuxième Regard, kuangalia kwa mara ya pili. Yaani ukiangalia mara ya kwanza hamna tatizo, lakini mara ya pili inakuletea matatizo.
kaka yango,
Ndiyo ambaye anaongelea huyu mwanamuziki
yebisa ngai eza
Frère Pichu Mwanza. Mambo ya kuangalia mara ya pili ni hatari.
Nzambe asala nzoto moto na biteni ebele.
Acha basi tuanze mara moja na wimbo wetu huo ambao unakuja Deuxième Regard.
Nzambe asala nzoto moto na baparti ebele. Bato ya mayele batali to bamoni miso aza.
Tuanze nao mara moja, kuangalia mara ya pili.
Mama munwe,
Ni mambo ya kuangalia kwa mara ya pili,
mama, mama,
mambo ya kuangalia mara pili.
etaleli
Kuangalia mara pili inaua dunia, na ndiyo tena inaharibisha mabunyumba,
kaka yango, yebisa ngai eza nini?
tena inaharibisha mafamilia. Kuangalia kwa mara ya pili.
Nzambe asala nzoto moto na biteni ebele.
Mungu aliumba mwili wa mtu na viungo mbalimbali, viungo vingi.
Nzambe asala nzoto moto na baparti ebele. Bato ya mayele batali to bamoni miso aza organe vie.
Mungu aliumba mtu. Wataalamu wakasema kwamba macho ndiyo kiungo kikubwa cha maisha, kwa sababu macho hakuwaje anavumilia kuangalia vitu vya mbaya ndani ya njia.
Misu palingaka komona likambo ya mabe na nzela te oo. Amoni eloko ya mabe abwaki premier regard. Olialeka na ye deuxième regard.
Akiona kitu kibaya macho anaangalia, kuliko kupita anatupa macho kwa mara ya pili.
Sukasuka ebendi lisumu na kati ya nzoto ya moto. Ai Yesu oyo, Yesu oyo, Yesu oyo, papa yoza wapi ye?
Baada ya hayo inaleta magumu katika maisha ya mwanadamu.
Mosala Nzambe moko na Bible kombo na ezalaka Noe.
Mtumishi mmoja katika Biblia wa Mungu balimuita Noe, akalewa siku moja akabaki uchi.
Mokolo moko ameli masanga langwe atikali bolumbu. Bamemeli bana ne sango papa abina langwe atikali bolumbu.
Bakaenda kuambia watoto wake kwamba baba yenu amelewa na amebaki uchi.
Mwana ayaki liboso zoba ye kotala bolumbu ya papa na ye.
Mmoja akaja akaona uchi wa baba yake, akachungulia kwa mara ya kwanza, kuliko amfunike baba yake, akaangalia mara ya pili.
Abwakeli papa premier regard. Oliezi papa deuxième regard. Bana batikalaki baokisango ya bolumbu ya papa na bango.
Wale waliobaki nyumbani wakasikia habari kwamba baba yao iko uchi, wakaja wakafunika, wakampa mgongo, lakini wakamfunika baba yao.
Babokotala papa bapesi mokongo bazipiki papa na bango. Papa kwiti esili ayokisango ya bozoba na ye. Mwana amonaki bolumbu na ye libota na ye elakelamaki mabe.
Wakati baba ulevi ulimalizika, akasikia habari ya watoto wake.
Bo bazipaki papa, papa pesi bango lipamboli.
Ule aliyemwangalia uchi baba akamlaani, lakini wale ambao walimfunika baba akawabariki.
Nyonso wana likambo ya deuxième regard. Motema o likambo ya deuxième regard.
Ile yote ni matatizo ya kuangalia mara ya pili.
Likambo ya deuxième regard. Etaleli ya mibale
Kuangalia mara ya pili. Kuangalia mara pili inaua dunia.
kaka yango,
Tena nayo vile vile ndio inaua mabunyumba.
kaka yango,
Pia inatenganisha familia.
yebisa ngai eza nini yo?
Kuangalia kwa mara ya pili.
Biso baafrike bolingo na biso ememeli biso makambo e.
Sisi wa Afrika
Biso bakongole bolingo na biso ememeli biso baproblème.
kupendana au kupenda inatuletea matatizo.
Nzambe apamboli apesi mwa ndako ya chambre salon.
Mungu amekusaidia umepata nyumba ya chambre na salon
Ovandaka yo na mwasi na bana na yo.
ili ukae na watoto wako na mke wako.
Yo bolingo eleki ozwi Mireille leki ya mwasi na yo.
Lakini mapenzi ambayo tuko nayo, unaenda kamata mloko yake ya bibi yako, unampatia aanze kulala kushambre, kusalon.
Opesi mosala alalaka na salon. Yo mpo bimaka 5 heures okendaka bulo.
Unaendaga kukazi busiku.
Basera lelo mpe nko balalaka mabe.
Badada ba hizi siku nabo hapajui kulala.
Papa bimi tongo abwaki premier regard.
Wakati baba alitoka, shemeji akaangalia mara ya kwanza, akaangalia tena mara ya pili.
Olia kende deuxième regard. Suka suka ye wana bimi na leki ya mwasi na ye.
Nyuma anatoka na mdogo wa mke wake, nyuma anaona atoke na mdogo wa mke wake.
Suka suka bimi na Mireille leki ya mwasi na ye o. Ai Yesu oyo, Yesu oyo, Yesu oyo, papa oza wapi ye?
Hiyo ni mambo ya kuangalia mara pili.
Makambo oyo tokoloba eza ba vérité. Ata boboyi toloba, tokoloba na nko.
Hii yenye tunawaambia ni kweli, hata mkatae kusema tutasema tu.
Papa uti mosala na motuka destination nzela ya ndako e.
Baba anarudi kukazi, iko kugari, anapita kwenye njia ambayo watu hawapitaji.
Asali erreur aleki na nzela bato balekaka te. Bisika wana na Kinshasa na 18 heures balekaka te.
Njia ile pale Kinshasa saa 12 usijaribu kupita.
Kuna bana basi balataka mabe.
Watoto wanawake katika njia ile wanavalaga mbaya.
Papa na volant abwaki premier regard.
Baba kuvola akaangalia akaona mara ya kwanza, akaangalia tena mara ya pili, lakini roho haikukamata.
Olialanda mama bana deuxième regard. Destination change, papa okei wapi?
Akarudia, akwenda tena kunyumba, anaenda kwa wale wanamuke.
Destination change, papa zonga ndako. Yesu yo, ay Yesu yo, Yesu yo, papa oza wapi?
Yesu uko wapi?
Bana classe lelo mingi bakendaka lisusu classe kotanga te.
Batoto ya masomo hizi siku abaendaji ku masomo kwa ajili ya kusoma, banakuwa na mawazo tu ya kuweza kuwaangusha walimu wao.
Ebele bakóma na makanisi ya kokweyisa baprofesseur. Ake classe alati mwa ajipa mokuse, akovanda te batour ebe liboso ya baprofesseur.
Anavala jipe ya mfupi, anapenda kupitapita kila wakati mbele ya baprofeser.
Professeur abwaki premier regard,
Mwalimu anaangalia mara ya kwanza, kuliko asome silabisi, anaangalia mara ya pili, anamwambia weye unifate kubiro.
olie tanga syllabus deuxième regard. Hey, yo landanga na biro. Ay Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo, papa oza wapi ye? Basala Nzambe boteya biso lelo kobanga Nzambe na église.
Batumishi ya Mungu, muambie watu kwamba waanze kuogopa Mungu.
Basala Nzambe bolakisa basere balataka avec pudeur. Bilamba ya butu ekoti lelo na ndako ya Nzambe.
Muambie badada nabo waanze kuvala vizuri, kwa sababu manguo ya fete ya busiku inakuwa ya kuingia mu makanisa.
Wapi bandumba e, wapi basœur en Christ e? Mwana mwasi aye na église alati elamba tolo libanda.
Hatuoni malaya, hatuoni mtumishi wa Mungu au dada mwenye kufuata Mungu.
Protocole apesi ye kiti ya liboso.
Dada moja aliingia kanisani akiwa anavaa nguo fupi tena kifua wazi.
Mosala Nzambe abwaki premier regard.
Ule protokole naye akaenda kumtia mbele ya kanisa kwenye kiti cha mbele.
Olie tanga Bible deuxième regard. Hey, yo landanga na biro.
Mtumishi wa Mungu kuliko kusoma Biblia anakuwa anaangalia mara ya kwanza, akaangalia tena mara ya pili, kisha kanisa akamwambia unifate kubiro.
Ay Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo, papa sunga eglesia e. Mosala Nzambe mosusu na Bible ekombuna ezalaka David.
Mtumishi mwingine katika Biblia walimuita David.
Na periode moko azalaka na bitumba na kati ya Israele.
Ile wakati kulikuwa vita katika Israeli, yeye basoda kwenda kuvita, lakini yeye akajenga nyumba ya deuxième regard,
Basoda na bitumba ya tonga ndako ya deuxième regard. Na pokwa mati likolo azwa mwa mopepe ye. Misu mpe vandaka te kwei na lopango ya bavoisin.
akapanda juu ya nyumba ya etage, akaangalia David
David amoni mwana mwasi ya bato azosukola na kikoso.
mulupango yenye ilikuwa chini, mwanamke iko na nawa mudushi.
David abwaki premier regard. Uliakita na se deuxième regard.
Akaangalia mara ya kwanza, kuliko yeye ashuke, akaangalia mara ya pili.
Sukasuka bimi na mwasi wana, nzoka mwasi asoda na ye.
Baadaye David akachukua mke ule mtoto mwanamke ambaye alikuwa mwanamke wa askari wake.
Ebendaki liwa na ndako ya David. Likolo ya miso e, mingi bateki nzoto e.
Ile ilileta kifo katika nyumba ya David.
Likolo kolula biloko ya baninga bakoti ndako ya nganga o.
Juu ya kupenda macho inasababisha vitu vingi sana.
Likolo ya miso e, ya naleki baweleli mobali e. Likolo ya miso e, neveu na nièce basali inceste o.
Macho inasababisha kwamba wa binamu na binamu wanapendana.
Likolo ya miso e, mwana 16 akole honorable o. Likolo ya miso e, église ya Nzambe ekomi kosila nguya.
Mtoto wa miaka 16 mwanamke anamkamata honorable kwenye shati.
Tobandaki na molimo e, tosukisi na nzoto e. Obandaka kolendisa se, esuki kofina ye miso e.
Juu ya macho inakutuma ufanye vitu vingine vingine.
Ai Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo, papa sunga eklesia e, ele motema o.
Juu ya macho pasteur, kuliko kumshauria au kumpa mashauri Mkristo wake, inakuwa ni kumfinyia jicho, kumwambia amfate.
Likambo ya deuxième regard.